Welcome once again to this YouTube channel where we can find Kiswahili lessons. Karibuni sana wapenzi wasikilizaji wa Kiswahili kwenye ukuta huu wa YouTube, mahali ambapo unaweza kukuta masomo tofauti ya Kiswahili. Last time, remember, we studied how to greet someone by using Kiswahili. Wakati uliopita, kumbukeni kwamba tulijifunza namna ya kumsalimu mtu kwa kutumia Kiswahili. Leo, today, we are about to learn the names of domestic materials. Leo tunaenda kujifunza majina tofauti ya vifaa vya nyumbani. Kifaa cha kwanza tunasema kiti. Kiti in English chair. Kifaa cha pili tunasema meza. Meza in English a table. Kifaa cha tatu pazia. Pazia in English a curtain. A curtain. Kifaa cha nne mlango. Mlango, a door in English. Kifaa cha tano dirisha. Dirisha in English a window. Kifaa cha sita ni kisu. Kisu in English a knife. Kifaa cha saba mkeka. Mkeka in English a mat. Kifaa cha nane ni shuka. Shuka in English a bed cover. Kifaa cha tisa ni uma. Uma in English a fork. A fork. Kifaa cha 10 sabuni in English a soap. Kifaa cha 11 upanga. Upanga in English panga. Kifaa cha 12 shoka. Shoka. Shoka in English an axe. An axe. Kifaa cha 13 ni runinga au televisheni. Televisheni in English we say television. Television. Kifaa cha 14 chandarua. Chandarua ni kifaa ambacho kinamsaidia mtu kujikinga kuumwa na mbu. In English we say a mosquito net. Kifaa cha 15 tunasema kiberiti. Kiberiti. In English we say a matchbox. Kifaa cha 16 tunasema jiko. Jiko. In English we say a stove. A stove. Kifaa cha 17 tunasema kitanda. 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 In English we say a bed. Kifaa cha 18 ni taulo. Taulo. In English yani ni a hand towel. Kifaa cha 19 ni kijiko. Kijiko. In English we say a spoon. Kifaa cha 20 tunasema kikombe. Kikombe. Kikombe ni kifaa ambacho kinamsaidia mtu kunywa chai au uji au maji. In English we say a cup. Kifaa cha 21, yani cha mwisho leo, ni sahani. Sahani. In English we say a plate.
Asante sana wapenzi wa Kiswahili. Thank you very much for the friend of Kiswahili. Tunamaliza kuona masomo mawili. Somo la kwanza ni maamkizi, namna ya kumsalimu mtu. Somo la pili ni domestic materials au vifaa, majina ya vifaa vya nyumbani. Kesho au kesho kutwa tutasoma majina ya vifaa vingine ambavyo vinatumiwa katika mahali fulani fulani kama shuleni, yaani majina ya vifaa vinavyotumiwa shuleni, hospitalini, sokoni, dukani, ofisini na mahali pengine. Asante sana. Kwa maelezo zaidi, for more information, you may comment about what you want to learn. Thank you very much.